Afu unajua msanii, maisha yetu, maisha ambayo unatakiwa uishi, mashabiki wanatakiwa wakuone upo kwenye hali fulani ya kisanii.
Ehe.
Sasa pia wakawa wananikuta nauza mitumba pale na hustle, napiga debe na nini, alafu bado nyimbo zangu zishaenda. Kwa hiyo changamoto hiyo ndo ambayo ilikuwa inaniumiza. Nilikuwa
Yaani umeenda mjini lakini bado unapiga unauza harakati za mitumba nini.
za mitumba, yes. Na nilikuwa sielewi natoka vipi hapo, kwa sababu hata mziki wenyewe nilikuwa sijui vipi unaweza kuanza kuniingizia hela, kwa sababu nyimbo tayari watu wanazo, nikipita kule inasikika, huku inasikika, imetembea, lakini sijui jinsi gani inaweza kuninufaisha au naweza kujitoa vipi hapo kupitia nyimbo kwenda hivyo.
Ah. Kwa hiyo ndo kaamua sasa uje mjini.
Ah, no, sikuamua.
Ah.
Zile nyimbo unajua mziki unatembea, mziki unatembea, unasafiri. Kwa hiyo nyimbo ile ikatoka pale Iringa ikawafikia watu wengi sana. So katika watu wengi waliowafikia, wapo wengi ambao walitamani kunisaidia, kunitoa pale ili tufanye biashara. Kwa hiyo nikachagua, nikapata mtu, tukaenda na yeye tukafanya mpaka tulipoishia, ndo ikatokea lebo inaitwa Dreamcash. Wenyewe ndo nikaona wenyewe kidogo maelezo yao yako sawa, tukaweka contract, tukasaini, tufanye kazi, yeah.
Ehe. Tufanye kazi. Noma sana, ndo safari ikaanza hapo.
Ilipoanzia.
Noma sana. Leo uko hapa kwenye karaoke au vipi? Kwenye karaoke inatakiwa uoneshe uwezo wa ziada mbali na kile ambacho umekitengeneza.
Yeah. Yeah.
Wasikilizaji leo kabla ya kuperform live ndawazilishia uwezo wake kwa ile ngoma ambayo imemleta mjini na watu wanamfahamu kinoma noma. Sasa ndio tutakuja kwenye uwezo wake halisi kwenye karaoke. Anaitwa LONY BWAY. Hii LONY BWAY ilitokana na nini mwanangu jina hili?
Yeah. Ah, hiyo ilinipa Whozu hiyo. Mimi nilikuwa naitwa Lony Music. So nikawa Lony Music silizimii sana. Whozu akaniambiaga sasa Lony inaitwa LONY BWAY ndio imekaa Kinyamwezi ya.
Akisema litaitwa hivyo, mambo yanaendelea.
Yeah.
Vipi game sasa hivi, la moto au kawaida? Kama kuna watu wanavimbiana sana huko.
Ah, ah,
Watumehamia sasa hizi kwenye YouTube. Hivi ni sahihi kweli kuhamia kwenye YouTube?
yes. Ah, inaweza ikawa ni sahihi tu kwa sababu YouTube pia ni sehemu ambayo mashabiki wengi, unajua kwa Tanzania platform ambazo watu wanazitembelea sana ni YouTube ipo kwenye platform ambazo watu wengi wanaingia.
Mm.
Kwa hiyo hata wasanii mziki wetu nadhani unasambaa kirahisi, unawafikia watu wengi kupitia YouTube. Kwa hiyo ni sawa tu kujipima kupitia YouTube kwa sababu kule ndo watu wengi wanaenda kufika. Unajua Tanzania bado hatuna elimu kubwa ya kwenda kwenye ma Apple Music, ma platform ya kustream.
Aha.
Kiukweli wachache sana wanaofanya hivyo. Kwa wale wengi sehemu yao rahisi kabisa kuipata ni Google au YouTube, ambapo Google ukiandika inakupeleka YouTube. Kwa hiyo YouTube ni ndio sehemu ambayo mashabiki wanapata kazi zetu kirahisi zaidi kuliko sehemu yoyote.
Okay, sawa sawa sawa. Kizazi cha kwenu ambacho mnafanya mziki sasa hivi ndio kinachoangaliwa sana kuliko wale watu waliotangulia kwenye game. Ili unalizungumziaje?
Yeah.
Yani saizi hatuumizi kichwa sana kuwafuata wale waliotangulia, hapana. Tunataka nyie ambao sasa hivi mpo, wakina Chino, wewe hapo, wakina nani yule ali Bruce Africa, unajua ndio generation hii inataka issue kama hizo.
Yeah.
Unazungumziaje hili swala?
Ah, hiyo ni noma na pia inatupa sisi hapa chachu ya kuendelea kufanya vizuri kwa sababu mashabiki tayari kama wameshatupitisha, wametuchagua. Unajua bado tu hatujawafikia wote, lakini hao wachache tuliowafikia wameshaona kwamba hawa vijana ni noma na sisi ndio tunaweza kuja, inawezekana kwa asilimia zote sisi ndio tukaleta magrami hapa, tukaleta ma BET na kila kitu. Kwa hiyo tunahitaji tusapotiane.
Yaliyomo yamo, kwa sababu wanakusikiliza right now. Yaliyomo yamo.
Yeah. Yeah, yaliyomo yamo.
Ewana msikilizaji, comment yako usisite kuacha pale kwenye Instagram ya TAJIWIDI Tajiwidi. Niachie pale comment yako, nitakuja kupita nayo, lakini niko na LONY BWAY na amesema ile jina alimpa Whozu. Ilikuwa studio nini au hivi?
Ah, yeah, ilikuwa ni performance nimefanya Iringa na Whozu alikuwa hapo, amekuja kama msanii tu mkubwa, kwa sababu mimi nilikuwa wale wasanii ambao wanatangulizwaga kwenye stage.
Yani wewe ulikuwa kama unainua kijiji.
Yeah. Yeah, so nikapiga bonge moja la shows, mwenyewe akashangaa. So baada ya pale tukawa na ukaribu, akanipongeza na nini, ukaribu wetu kaanzia hapo. So tukawa tukiwa tunawasiliana kwenye simu, akamoja akanitumia tu clip anaimba wimbo wangu mwanzoni, akasema tu LONY BWAY. Yeah, kwa hiyo nikapenda ile, naye akanitumia kwenye message akaniambia sasa hiyo unaonaje uondoke nayo hiyo. Kwa kipindi kile nikamwambia ah, Bigi mimi nitaenda nayo kama AKA. Na kweli nikawa naitumia kama AKA, lakini kuna muda ukafika nikaona nahitaji kuwa LONY BWAY. Sio Lony Music zilikuwa nyingi, kina Lodi nani nani, si unajua.
LONY BWAY. Vipi ushapita kuandikia andikia sana wasanii nyimbo nini?
Yeah, wapo ambao nimeshawaandikia, lakini unajua kuandikia nyimbo msanii mkubwa kuna makubaliano mnafanya, aidha anakulipa afu unakausha kwamba tumalizane studio, au anaweza asikulipe lakini akawa radhi kwamba unaweza tu kujisema kama wewe ndio umeniandikia au mimi mwenyewe naweza nikakushout out. Kwa hiyo wengi nilofanya nao mimi ni nakuandikia na kulipa, biashara yako imeisha.
Kwa hiyo
Kwa hiyo siruhusiwi pia kusema popote kama nimemwandikia nyimbo mtu fulani, ila nishafanya.
okay, mi nataka uwazilishie, tuanze na wewe hapo sasa.
Okay.
Tuianze nayo wewe hapo, hii nani live yeah?
Okay.
Ya, tuanze nayo watu waisikie kabisa, waone uwezo wako na utangulizi, yani wakusikie, ili tukirudi na mambo mengine mengine itakuwa poa. Sasa vipi, tuanzie hapa au unasemaje?
Yeah.
Jamani, mmemsikia yale aliyozungumza mawili matatu. Sasa tunataka tusikie kile ambacho nakionyesha live. Mimi naitwa Tajiwidi, niko na LONY BWAY mwanangu, namuamini sana. Sema katika wasanii wenye nidhamu wewe ni namba moja. Hiyo safi, hiyo ishi nayo, umeelewa mwanangu?
Asante sana.
Ukiishi nayo hiyo mwanangu, unafika mbali zaidi. Kuna wengine washaona washafanikiwa, lakini kikubwa nidhamu ni kila kitu, au vipi?
Asante sana.
Tuanze, tunaanza na iye wewe hapo, anaitwa LONY BWAY, wewe ndio tunaanza na hii au vipi?
Oh yeah.
Waone uwezo wako.
Sawa.
Anaimba live kabisa, twenzetu.
This time for LONY BWAY. Ay, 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 ay. See, yes, roho yangu mi wewe hapo wa ubavuni, wewe hapo unaniwezea mimi, wewe hapo unanijulia, wewe hapo stangi tangi siendi popote, mi chambi chambi sina ila usiondoke, si unajua mupenzi yote hayo bila wewe siwezi.
Rudia rudia. Oyo! Wala msikilizaji kwenye karaoke leo anaitwa LONY BWAY. LONY BWAY.
Yeah.
Wewe hapo ndo ngoma ambayo anaanza nayo kwa siku ya leo na enjoy mziki mzuri. Yaani anaimba live. Afu mbona kama utumii nguvu hivi? Noma noma. Hebu twende twende. Wey.
Ay, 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 ay. This time for LONY BWAY. Yeah. Yes, roho yangu mi wewe hapo wa ubavuni, wewe hapo unaniwezea mimi, wewe hapo unanijulia, wewe hapo stangi tangi siendi popote, mi chambi chambi sina ila usiondoke, si unajua mupenzi yote hayo bila we siwezi, sina nyayo kutembea siwezi, hapo hapo ndo umeniwezea, ndo umenikolea.
Wey. Ai.
You wanna give me sugar, eh. Mabus kila muda, upendo umezama ndani kwangu, sijelewi, upo kila muda we, sio yuda we, usaliti mi sio vitu vyangu, oh baby we, ndo maana nataka ujue mi roho yangu wewe hapo wa ubavuni, wewe hapo unaniwezea mimi, wewe hapo nanijuliaga, wewe hapo.
Yani kuna break toka studio, twende break toka studio. Tukirudi tunaimaliza. Tunaenda break tunarudi. Wa kucheza mshindo wa moto lazima uwe na buku lako hapo. Unaenda pale ambapo unafanya miamala, wanakuambia weka namba ya kampuni, unaweka ni 321111.
Kumbukumbu namba unaweka 937, unaweka buku lako, unaweka namba ya siri, unakuwa umekamilisha pia kuweza kucheza mshindi wa moto. Kumbuka milioni inatoka kwenye karaoke na kwa siku leo kila kitu kiko sawa. Sasa kwa sababu tulikuwa na break kidogo, hatukuweza kusikia kila ambacho tulikuwa nakisikia, lakini time hii LONY BWAY nikupe nafasi kubwa sana ya wewe kumaliza kila ambacho ulikuwa unakifanya, au sio?
Yeah.
Ehe, hebu itambulishe hii ngoma ambayo una perform sasa hivi live inaitwa.
Yes, hii ngoma inaitwa Wewe Hapo, ndo project yangu ya mwisho kabisa kuachia, ina siku kama 8 leo. Kwa hiyo ni mpya kabisa, brand new.
Okay, sasa ndo anataka afungue nayo kwenye karaoke ili huko kwengine tujue anafanyaje mambo yake na kwenye kwaje. So tunaanza na hii, lakini mimi kwa upande wangu mwanangu umeanza vizuri. Tuanze tukusikie hii hapa, tunaanza hivi.
Oh yeah. Oh yeah, yeah. Say. Yes, roho yangu mi, wewe hapo wa ubavuni, wewe hapo unaniwezea mimi, wewe hapo unanijulia, wewe hapo stangi tangi, siendi popote, bicha bicha bi, sina ila siondoke, si unajua mupenzi, yote hayo bila wewe siwezi, sina nyayo kutembea siwezi, hapo hapo ndo umeniwezea, ndo umenikolea. You wanna give me sugar, eh. Mabus kila muda, upendo umezama ndani kwangu, sijelewi, upo kila muda we, sio yuda we, usaliti mi sio vitu vyangu, oh baby we, ndo maana nataka ujue mi roho yangu, wewe hapo wa ubavuni, wewe hapo unaniwezea mimi, wewe hapo Julia, wewe hapo, yeah, yeah, yeah.
Hey. Aha. We, tuko live, tuko live, twende hapo sasa.
Oh yeah, ninachokitazama mi nikikuona una heshima, tena ya ndani ufanani na kuigiza. Ninachokukataza mi siruhusu fitina za majirani, wengi hawatamani. Umeniweza mbaya na wala sipangi kulitaya, hata wakitengeneza ubaya sawa, hatuna baya. You wanna give me sugar, eh, uwe mabus kila muda, uwe upendo umezama ndani kwangu, sijelewi, upo kila muda we, sio yuda we, usaliti mi sio vitu vyangu, oh baby we, ndo maana nataka ujue mi roho yangu, wewe hapo wa ubavuni, wewe hapo unaniwezea mimi, unanijuliaga, wewe hapo, wewe hapo, wewe, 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 yarari, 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 wewe, wewe, this time follow me boy, Lexi Van on the beat, oh yeah, yeah, yeah.
Ah. Hey. Hey, wewe hapo. Bwana.